Mwanamke mwenye umri wa miaka 70 amejifungua watoto mapacha baada ya kupitia matibabu ya IVF, hospitali ya huko nchini Uganda imesema. Safina Namukwaya alijifungua watoto hao wa kike na wa kiume kwa njia ya upasuaji kwenye kituo cha uzazi huko Kampala. Bi Namukwaya, ambaye ni mmoja wa wanawake wazee zaidi kujifungua, ameviambia vyombo vya habari vya nchini humo kwamba ilikuwa ni miujiza. Hospitali hiyo imempongeza ikisema ni zaidi ya mafanikio ya matibabu na ni kuhusu nguvu na uthabiti wa roho ya binadamu. Dr. Edward Tamale Sali, mtaalamu wa uzazi katika hospitali ya wanawake ya kimataifa na kituo cha uzazi WHINFC, ameiambia BBC kuwa mama huyo alitumia yai la mfadhili pamoja na mbegu za mwenzi wake kwa mchakato huo wa IVF. Mapacha hao walizaliwa kabla ya wakati wakiwa na wiki 31 na kuwekwa kwenye incubator. Dr. Sali anasema kwa sasa watoto hao wanaendelea vizuri. Tumefanikisha jambo lisilo la kawaida, kuleta mapacha kwa mama mkongwe wa miaka 70 barani Afrika, WHINFC walisema kwenye ukurasa wao wa Facebook. Bi Namukwaya aliliambia gazeti la Daily Monitor la Uganda kuwa ujauzito wake ulikuwa mgumu kwani mwenzi wake alimwacha alipogundua angezaa mapacha. Wanaume hawapendi kuelezwa kuwa una mimba zaidi ya mtoto mmoja. Tangu nilipolazwa hapa, mpenzi wangu hajawahi kuja, alisema. Bi Namukwaya amejifungua kwa mara ya pili katika miaka mitatu. Awali alijifungua mtoto wake mnamo mwaka 2020. Alisema alitaka kuwa na watoto baada ya kudhihakiwa kwa kutokuwa na watoto. Nilihudumia watoto wa watu na kuwaona wanakuwa na kuniacha. Nilijiuliza nani atanitunza nitakapozeeka, amenukuliwa akisema. Kawaida wanawake hupitia kwa kumalizika kwa hedhi kati ya umri wa miaka 45 hadi 55. Uzazi hupungua wakati huu, lakini maendeleo katika dawa yamefanya iwezekane kwao kujifungua. IVF ni mojawapo ya njia kadhaa. Katika mchakato huo, yai huchukuliwa kutoka kwenye kizazi cha mwanamke na kuungwa na mbegu za kiume katika maabara. Yai hilo linaloitwa kiini tete, yani embryo, huingizwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke ili kukua na kuendelea.